Kamwe usije kuthubutu kumdharau yule aliyekufanya uwe hapo ulipo, hata kama utakuwa umemzidi mafanikio ya kimaisha kwa sasa. Usiyakumbuke tu yale mabaya aliyokufanyia mwanzoni ulipokuwa unaishi kwenye himaya yake, bali kumbuka kwamba hayo hayo mabaya aliyokufanyia ndiyo yaliyokukomaza na kukufanya kuwa mkakamavu, na ndiyo maana leo hii wanakuita jasiri na mvumilivu. Usisahau ya kwamba umaridadi pamoja na ujasiri ulionao kwa sasa unatokana na yale mateso aliyokupitisha. Maana kila mtu anajua ya kwamba asali huwa ni tamu sana, lakini kama ukija kujua chanzo cha asali hiyo, wallahi unaweza kutapika. Maana kuna baadhi ya nyuki wametengeneza asali hiyo kutokana na mabaki ya chooni pamoja na mitaro michafu, ndipo asali ikapatikana. Rafiki, acha kukumbuka mambo ya nyuma uliyofanyiwa, usije ukatapika, bali kumbuka matokeo ya wewe kuwa hapo ulipo, ili uendelee kufurahia utamu wa asali hiyo. Hata Yusufu kwenye Biblia hakukumbuka mabaya aliyofanyiwa na ndugu zake yaliyompelekea yeye kuuzwa utumwani, bali alifurahia mafanikio ya yeye kuwa waziri yaliyotokana na uovu aliofanyiwa na ndugu zake. Soma Biblia kitabu cha Mwanzo sura 37 fungu la 12 hadi la 36. Rafiki yangu, siku zote kumbuka hili: hata sikio liwe kubwa kiasi gani, lakini haliwezi kuzidi kichwa. Hata barabara iwe ndefu kiasi gani, lakini haiwezi kufunga mzigo wa kuni. Hata treni iwe ndefu kiasi gani, lakini bado itapita juu ya reli iliyo nyembamba maradufu kuliko treni yenyewe. Kamwe usimdharau wala kumsahau aliyekufanya uwe hapo ulipo. Asante. Tafadhali subscribe, comment, like pamoja na share kwa marafiki zako, na Mungu atakubariki sana. Langu jina ni Alphonse Ndabita na hii ni Alphonsi Motivation TV. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki. Chao.